Na mtu mmoja huwa nikimuona Arusha nakumbuka kwamba nina deni kwake, nitalipaje sijui, lakini huyu mzee wangu Monabani, huyu mzee alikutana na moto, alikuwa anajidai naye anaweza kuwa mwanasiasa, alipigwa moto mpaka sasa amekuwa askofu. Yaani alikuwa anakandamizwa kila akichomoka hivi. Sasa akajiuliza, kwani baba shida yake ni kumbe naye anataka uongozi. Sasa wenye nguvu waliokuwa na mamlaka wakahakikisha wanatumia mamlaka yao vizuri kushughulika naye. Lakini mimi nawapongeza kwa sababu usingekuwa askofu. Unajua wakati mwingine mtu anaweza akawa kupeleka mahala na ukamchukia, lakini kumbe anatumika na Mungu. Mimi yule bwana aliyekushughulikia najua alikuwa anatumika na Mungu. Sasa deni nilionao mimi ni kuthibitisha kwamba Mungu alikuwa na mpango na wewe. Sababu mzee nishakutana naye Dodoma hapo, hata sijawahi kuwa na ndoto kama mimi nitakuja kuwa. Mimi unajua nimeoa huku miaka karibia 10 na kitu. Kwa nikija Arusha nakuja tu kwenu. Sasa sijawahi kuwaza hata siku moja nakutana na naambia bwana mzee Monabani mfanyabiashara mkubwa bwana, huyu ni wazee wa Arusha bwana, nini? Ana madokumenti hayo, anapambania haki zake. Alikuwa na shade nafikiri nayo wakabeba viwanda si vika. Mzee amenisaidie nipate haki zangu. Sasa tukahangaika hangaika pale, nafikiri kwa kipindi kile cha mwisho mwisho wa marehemu Magufuli, lakini bahati mbaya hakupata kile alichokuwa anakitamani kukipata. Sasa baadaye nikaja kukutana naye, bwana, mimi nimeamua kumrudi, mimi ni askofu bwana, nimeamua kumrudia Mungu. Sasa sasa mapito haya yana mambo yake. Sasa mimi naamini mambo ya Mungu yana njia nyingi. Fikiria mtu mmoja anaitwa Mtume Paul. Enzi hizo alikuwa anaitwa Sauli, aliyefahamika kama muuaji katili, alishughulika na maisha ya watu, lakini siku Mungu akamtokea. Sasa unakutana naye kama mtumishi wa Mungu, anakueleza habari za yule Mungu ambaye yeye alikuwa anawaua wale watumishi wa. Na ndio maana miongoni mwa mitume waliopata msoto kwenye Biblia pamoja na Mtume Paulo. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa analipa yale mambo aliyokuwa amefanya kipindi cha nyuma. Sasa hizo ni njia za Mungu tu. Mwingine anamchukua kwenye michezo, ambia achana na michezo. Nilikuwa nasikiza siku moja historia ya Mwalimu Mwakasege, kumbe alikuwa ni mfanyakazi naye anaenda ofisini. Kwa kila mtu kuna namna yake Mungu anamuita. Kwa hiyo mzee wangu Monabani, wewe yule mtu aliyekushughulikia msamehe. Alikuwa ni Farao kama alivyokuwa Farao aliyesaidia wana wa Israeli kwenda wapi? Israeli. Lakini moyoni mwangu nahisi nina deni. Kwanza pole kwa msiba, nikuja kuona nimechelewa, lakini pia pole kwa yale yaliyotokea. Na Mungu akitupa afya, kama hatutafanikiwa kurejesha, basi yeye atarejesha zile siku zilizoliwa na nzige na nge. Jamani, wananchi wa Arusha, viongozi wangu wa kiroho na viongozi wangu wa kimila, chombo hiki tukilinde. Na sasa tujipange kuelekea kwenye maadhimisho. Tufanye maadhimisho yenye hadhi ya viongozi wanaoheshimika katikati ya jamii.
Sema sio. Asante.
Tumeombaomba sana mpaka watu wanakosa nauli. Sasa imefika mwisho, na nasema ardhi isikie na mbingu isikie. Pokea kwa jina la Yesu. Kuna wakati mwingine nategewa sumu mara tatu, lakini Mungu akaniepusha. Wakati mwingine ajali, Mungu akaniepusha. Sasa nikawa namuomba Mungu sana kwa ajili ya kanisa, kwamba kanisa letu halina wafadhili, Na kama tunao wako wachache na nao wamechoka. Na mmesikia juzi kwamba Marekani hawatoi tena msaada Afrika. Kulikuwa na msaada wa USAID, lakini wamefuta kabisa. Walikuwa na wafanyakazi zaidi ya 10,000, wamepunguza, imefika 290. Mikataba mbalimbali ya misaada imefutwa. Na ndugu zangu, mmesikia kwamba watu waliokuwa wanategemea nchi za Ulaya, ukienda kumpata mtu ambaye anaweza kusaidia, anakupa masharti kwamba lazima wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane. Nikawa namlilia Mungu kwamba tutatokaje hapa? Makanisa yetu ni machanga, hata mengine hatujajenga, viwanja hatuna, wengine tunakodisha, wengine tumepewa viwanja, lakini wakati mwingine tena tunanyanyaswa. Mungu akaniambia afanya mikono hivi, kafanya. Akaniambia utajiri uko mikononi mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Usipokuwa na uchumi, hata maneno yako hayasikilizwi. Kweli si kweli? Usipokuwa na fedha, hata kujenga kanisa ujengi, hata kuwahubiria watu kwa ujasiri huwezi. Maana watu watasema kama huyu Mungu anayemhubiri hana, yeye ataniambia nini? Halo? Wangapi wananisikia? Kwa hiyo mtu anapokuwa na uwezo, anapokuwa na nguvu kiuchumi, hata ukizungumza neno watu watakusikiliza. Na ndicho Mungu anataka kuwainua, ili mjenge makanisa, ili muwe na usafiri, ili muweze kwenda popote mnapotaka kupanda makanisa na kuhubiri habari njema. Ndugu zangu, habari hii tunayohubiri leo walihubiri watu 12 tu. Kwa watu 12. Na wote wamekufa kwa shida. Mmoja tu ndiye alikufa kanisani, Yohana, akihubiri upendo. Ndugu zangu, kesi nyingi za uchumi ziko malangoni. Katika mwanadamu yeyote kuna malango mawili. Kuna mlango wa kuingiza na kutoa. Sasa tatizo kubwa, kesi nyingi, vizuizi vingi viko malangoni. Shetani anasimama kuhakikisha kwamba mlango wa kupata mafanikio unafungwa, umefungwa. Wakati mwingine utasema labda nina laana. Hapana, ni kujua siri, na hiyo siri Mungu amenipa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni siri ya ajabu kweli. Mimi nililala chini na tumbo nikatubu.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.